Nilianza macho, jicho moja la kushoto lilinisumbua kwa muda, lakini baadaye nilipata tiba, lilipona. Lilikuja jicho la pili ambalo la mkono wa kulia lilianza kunisumbua kwa muda toka mwezi wa tano mwaka jana. Basi mimi mwanangu nilimwambia ninaomba, alivyoniachia watoto nikamwambia usiondoke sehemu yoyote, ninaomba ukae na hao watoto kwa sababu jicho linanisumbua, nitashindwa kukaa nao. Kwa kweli mwanangu aliamua kuniachia watoto na kuondoka. Alivyoondoka changamoto iliendelea. Basi ilivyoendelea, mimi nilikuwa natoka hivyo hivyo naenda kwenye biashara ili watoto waweze kupata riziki. Basi hivyo hivyo nikaa naenda watoto waendelee kupata nini riziki. Lakini ilivyofika sehemu jicho likaendelea kuwa linaniuma sana, biashara ilinishinda. Niliamua kumtoa mjukuu wangu shuleni na kumwambia ruhusa ili aendelee kukaa na wadogo zake. Siku ya siku alinipa ujasiri, nilienda kwa wajumbe, nilipata msaada, nilienda kwa mwenyekiti. Kwa kweli mwenyekiti alinipokea kwa roho moja, hakuweza kunitenga. Mwenyekiti namwombea maisha marefu. Mwenyekiti hakuweza kunitenga, alinipokea kwa roho moja, alinipa barua ambayo nilienda hospitali mimi nikapokelewa, nikapimwa, nikaambiwa na kidonda kwa ndani ambacho natakiwa nitibiwe. Hmm? Kwa kweli jamani, mimi ninaomba nipate msaada. Nina changamoto ya hawa watoto, nimetelekezwa. Jamani, naombeni mnisaidie, sielewi, sielewi, sielewi. Mimi ninaomba kwa kweli, atakayoguswa jamani, atakayoguswa na hii changamoto niliyokuwa nayo anisaidie kwa kweli hawa watoto, kwa sababu sasa hivi na changamoto ya hili jicho, nimeambiwa tarehe 22 nirudi kuchekiwa tena, lakini namshukuru Mungu, hali niliyokuja nayo na sasa hivi ni tofauti. Ndio nachomshukuru Mungu, Mwenyezi Mungu. Lakini mimi ninachoomba, sababu huku mimi ni mgeni kule Dar es Salaam, mwenyewe najua ningie chaka gani wajukuu zangu waweze kula. Mimi nikipata mtaji, nikipata hela ya kodi ya nyumba, na huyu mjukuu wangu nikimchukulia uhamisho aenda akapokelewe kule, mimi nipambane. Yeye maisha aliyochagua mimi namwachia Mwenyezi Mungu, na yeye kizazi chake kitamlipa.
Chukua akatuleta hadi huku, tukakaa kaa, akanauza biashara zake za sambusa, anafagia kwenye sehemu wanafunzi wanaposoma, akanafagia huko, akanaenda kuuza chapati. Baadaye ndo hivyo akawafanya kazi zake, anaondoka nyumbani halali, anakulala huko wengine. Ikifika asubuhi hatumkuti, ndo wengine ndo hivyo watu wanatuletea chakula. Kuna muda ndo nikaja kumuuliza chumba hichi hapa, mamangu namuona, akasema mi sijui alipo. Tukaenda tukakaa hivyo tukakaa hivyo, baadaye akaja kurudi, ndio bibi alikuwa ameenda kanisani. Alivyorudi akaja akaniambia nimwekee vitu vyake, akaweka kwenye mkoba, akafunga vitu vyake, akaenda akaoga, akashuka hivyo, akaenda huko bondeni sijui kufanya nini. Alivyokuja kurudi akaniambia nimletee vitu vyake, tukamletea. Tukamwambia mama, unaenda wapi? Akasema enda kutafuta kazi kwa mdogo wake huko Turiani, ndo akaondoka. Alivyoondoka hadi leo hajarudi. Kuna muda watu wanasema wanamuona mjini hapo, muda mwingine anapiga piga simu anawapigia hao, ila sisi haongei na sisi, ndo hivyo tunamwacha.
Kiukweli mimi niliguswa kama mzazi, na wakati huo bahati nzuri wakati ananieleza hivyo nilikuwa na kiakiba changu kama shilingi 10,000, kabidi nimchukue mtoto yule wa kiume pale kakubwa, nikaenda naye dukani nikamfanyia mahitaji, nikarudi nikawaambia pia maisha sisi wote ni magumu, lakini pale unapokwama kabisa, nikamwelekeza nyumbani kwangu, wewe anakuja.